Na kama haujaweza kusubscribe account yetu, bonyeza hapo kwenye eneo ambalo ni la kusubscribe, utasubscribe na kisha tutaendelea kufuatilia video. Bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata videos ambazo tutakuwa tunaendelea kuziweka ndani ya channel yetu hii. Sisi tunakupenda na mimi ninakupenda, ndio maana nakuletea video kila mara ili uweze kuona nini ambacho ninakufundisha. Sasa leo nimekuletea kuhusiana na sheria tano za fedha ambazo hupaswi kuzivunja. Ni sheria tano za fedha ambazo hupaswi kuzivunja. Yaani hizi hata kama wewe unapita kwenye wakati gani, unatakiwa usizivunje. Zaidi zaidi unatakiwa kuziheshimu na inatakiwa kuzikuongoze. Sasa unaweza ukachukua notebook yako ukaendelea kuandika ili ziweze kusaidia leo na kesho. Sasa kama hujasubscribe account yetu pia subscribe kisha tuendelee. Subscribe kisha tuendelee. Sasa katika sheria tano au kanuni tano za pesa ambazo hupaswi kuzivunja. Kanuni ya kwanza mimi nazungumzia kuhusiana na kanuni ya kutoweka akiba au kuweka akiba. Swala la kuweka akiba inatakiwa lisiwe ni option, inatakiwa iwe ni kanuni ya maisha yako. Nimepata kupitia wakati fulani ambao ulikuwa ni mgumu sana, ambao ulinilazimisha nikumbuke kwamba kumbe ningekuwa naweka akiba nisingepita kwenye ule wakati ambao nilipita. Kuweka akiba kuna kusaidia nini? Kuweka akiba kuna kusaidia wakati ambapo inakuja dharura, wewe unakuwa tayari na una uwezo wa kuitako. Kwa hiyo inakusaidia wewe usiwe na uoga wa kukabiliana na dharura yoyote ambayo inaweza kukupata. Hii ni faida ya akiba. Nikiwa na maana gani? Kwamba katika kila sehemu ya kile utakachokipata hakikisha unaweka sehemu fulani ya akiba. Na sharti kubwa la akiba tunasema usiweke pesa ya akiba wakati umeshafanya matumizi yako mengine afu wewe unakuja kuiweka mwishoni. Hapana, hakikisha unaiweka hata kabla hujaanza matumizi mengine. Hii itakuwa ni kubwa, na kama utafanya hivyo utaona maajabu baada ya muda fulani kuhusiana na hili eneo la kuweka akiba. Kwa hakikisha unaweka akiba kwa sababu itakusaidia wakati wa dharura. Kuna wakati unaweza ukasikia habari za misiba, kuna wakati unaweza ukasikia habari za ugonjwa, kuna wakati ndugu yako wa karibu anaweza akaumwa na ukahitaji kutoa msaada. Kama hauna fedha ya akiba, manake unaenda kuangusha na unaenda kuangusha, lakini utajiangusha mwenyewe kuhusiana na namna ambavyo ulikuwa unaaminika. Hakikisha unaweka akiba ili ikutunze wakati wa dharura. Lakini eneo jingine kuhusiana na sehemu ya akiba ni kwamba inakufanya ukabiliane na matukio ambayo hayakutarajiwa. Kuna wakati utapata mambo ambayo hayatarajiwi. Yaani ni vitu ambavyo hujawahi hata kuvifikiria vinatokea na hatimaye unajikuta vinahitaji pesa. Sasa unafanyaje? Unajikuta unahitaji kuweka akiba. Kwa hiyo usipuuze hii sheria. Hii ni kanuni ya kwanza au sheria ya kwanza kuhusiana na fedha, ni kanuni ya kuweka akiba. Hakikisha unaweka akiba. Inawezekana ikawa ni kila mwezi, ikawa kila wiki, au kwa namna yoyote vile ambavyo wewe utaona inakufaa ili iweze kusaidia kwenye maeneo kama haya. Lakini sheria ya pili, hakikisha unajifunza kuhusu fedha na uwekezaji. Hili eneo inawezekana ukalichukulia simple simple, lakini nataka nikwambie kwamba lina nguvu. Hili eneo lina nguvu sana. Hakikisha elimu kuhusiana na fedha, elimu kuhusiana na uwekezaji wewe kupite. Na jamangu mmoja yeye alishawahi kuwekeza fedha kwenye mtandao fulani. Aliwekeza, watu walikuja wakamuelezea kuhusiana na namna ya uwekezaji na faida atakayoipata baada ya kuwekeza. Akawekeza kwa pupa, kwa sababu hakuwa na elimu, akapoteza fedha yake yote na kampuni ikadisappear. Mpaka leo amepoteza fedha zake. Kwa hakujifunza vizuri, hakujifunza kuhusiana na elimu ya uwekezaji. Uwekezaji hasa nazungumzia kwa hivi sasa, watu wanazungumzia uwekezaji hasa kwenye mitandao. Kwa sababu gani? Wamejikuta huko ndo kuna fursa kubwa, lakini kutokana na uwepo wa fursa hii kubwa ya uwekezaji wa mitandao, basi kumekuwa na wimbi kubwa pia la utapeli kwenye hii mitandao, na watu wamejikuta wakilizwa kwenye mitandao, wanapoteza fedha nyingi kwa sababu ya kukosa elimu kuhusiana na uwekezaji. Lakini uwekezaji kwenye maeneo mengine au vitega uchumi vingine vinahitaji vile vile upate elimu. Lakini elimu ya fedha hakikisha inakuwa namba moja kwako, kwa sababu elimu isipokutangulia na ikakutangulia fedha, basi fedha inawezekana ikakupotea kwa sababu haukuwa na elimu sahihi kuhusiana na fedha. It's okay, kuna watu ambao wametajirika, kuna watu ambao wana fedha nyingi lakini hawana elimu ya fedha ya kutosha. Lakini nataka nikwambie kwamba wale jamaa wanaiheshimu elimu ya fedha hata kama hawana elimu ya fedha. Inawezekana wakajua kwamba hawana elimu ya fedha, lakini kiuhalisia wana elimu ya fedha, ndio maana wanakuwa matajiri. Na nimefuatilia watu wengi ambao wanakuwa matajiri, wakishafika level fulani wanaanza kusoma vitabu, wanaanza kujifunza kuhusiana na kanuni ya fedha za fedha, fedha inahitaji nini na hatimaye ili wapate kukua katika lile eneo au katika fedha. Kwa na wewe hakikisha elimu kuhusiana na fedha au jifunze kuhusu fedha katika mikakati yake, lakini mbinu za kuongeza kipato. Hakikisha mara zote unajifunza mbinu za kuongeza kipato. Haijalishi ni mbinu za namna gani, lakini jifunze mbinu za kuongeza kipato, hasa zile ambazo ni halali. Hii ni elimu ya fedha. Kwa uwekezaji uwe na maarifa, lakini kuhusiana na fedha uwe na maarifa pia. Mwandishi mmoja wa vitabu Brian Tracy ashawahi kusema kwamba once a person stops searching for knowledge, anasema ignorance sets in. Yaani mtu akiacha kutafuta maarifa, basi ujinga umwingie. Sasa usiache ujinga ukakuingia hasa kwenye eneo hili la fedha, kwa sababu ni eneo ambalo ni complicated na eneo ambalo linamjengea mtu heshima kubwa sana katika jamii. Na sheria ya tatu ni kuhusiana na kulipa madeni. Hakikisha unalipa madeni. Unajua madeni bwana, hatukatazi kuwa na madeni, lakini hakikisha pale ambapo ulikopa unakuja kurudisha deni ili likupe amani katika utafutaji wako mwingine. Kwa sababu gani tunasema usikope bila sababu wakati fulani? Kuna watu wanakopa tu bila sababu. Yaani imetokea tu kitu kidogo, yeye anaenda kukopa. Sasa hiyo inaweza ikakuvunjia malengo yako ya kifedha na baadaye ukajikuta kwamba unaingia kwenye madeni makubwa usiweza kuyalipa na ukaanza kuishi kwa uoga, ikakufanya usiingie kwenye utafutaji wa aina nyingine. Kwa hakikisha haukopi pasipokuwa na malengo, haukopi bila sababu. Kama hakuna sababu ya wewe kubwa inayokulazimisha wewe kukopa, basi usikope kabisa, kwa sababu inawezekana ikakuletea madhara baadaye. Lakini hii kuepuka mikopo yasiyo na ulazima, hii vile vile inakufanya uepuke riba ambazo hazina msingi, kwa sababu pindi utakapochelewa watu waliokukopesha fedha zao inawezekana wakakuwekea riba. Sasa ile riba inawezekana ingetumika kwenye masuala mengine. Sasa kwa sababu wewe ulienda kukopa tu bila sababu ya msingi, unajikuta tayari umeingia kwenye madeni. Epuka hii, epuka kwa sababu itakufanya uwe una incur a lot of cost kwenye mambo ambayo sio ya msingi. Kwa hiyo hakikisha haukopi bila sababu. Kopa ukiwa umebanwa kweli kweli, lakini una swala la msingi la kutaka kulifanya ambalo lina malengo tayari. Utakuwa umewin hasa kwenye kipengele cha kuepuka madeni, lakini masuala ya mikopo. Lakini kanuni ya nne tunasema ishi ndani ya uwezo wako. Kama wewe kipato chako kinakutaka ule 200 kwa siku, hakikisha unakula 200 kwa siku. Kama wewe kipato chako kinakuhitaji ule 500, hakikisha unakula 500. Usije ukaingia kwenye kula 700 wakati wewe kipato chako ni shilingi 200. Kuna watu ambao wameingia kwenye madeni makubwa, wameingia kwenye shida kubwa kwa sababu tu waliishi nje ya kipato au waliishi yani hawakuishi ndani ya uwezo wao. Mtu anazalisha 500 au yeye uwezo wake ni kupata 500, lakini anaenda kufanya manunuzi ya shilingi 1000 ili apate kula. Hapa hauwezi ukastawi katika hili eneo la fedha, na hapa utakuwa umeshavunja ile kanuni ya kusema kwamba ishi ndani ya uwezo wako. Kwa kile unachokipata kipangie malengo, lakini vile vile ukiwekee bajeti yake kwamba katika hiki nitatumia hiki na hiki na hiki, basi hii itakufanya uepuke matumizi yasiyo na ulazima katika eneo hili la fedha. Lakini kanuni namba 5 au sheria namba 5 ninasema kwamba usitumie pesa ambayo haujaishika au pesa ambayo haujaipata. Kuna kale katabia kakutumia pesa ambayo hujaipata. Yaani pesa hujaipata lakini umeshaipangia malengo na imeshaisha. Sasa ile ni tatizo, lile ni tatizo kwa sababu watu wengi wamejikuta wakiingia kwenye madeni, watu wengi wamejikuta wakiingia kwenye masuala kwenye madeni makubwa, lakini kwenye shida kubwa kwenye eneo hili la fedha. Kwa sababu gani? Walitumia pesa kabla hawajaipata. Let's say umeahidiwa pesa na mtu fulani, umeahidiwa milioni 1 na mtu fulani. Sasa wewe unaanza kupata kukopa madeni, unaanza kukopa huku na kule, unaanza kutumia fedha zako ambazo ulikuwa nazo kwa sababu unategemea kwamba kuna pesa inakuja. Baadaye ile pesa haiji, utapata discouragement kubwa kwa sababu ulitumia pesa ambayo haukuwa nayo. Kwa pesa kama haujaishika usiitumie. Sasa mtu anajiuliza, nawezaje kuitumia pesa ambayo sijaishika? Unaitumia pesa ambayo haujaishika kwa kuanza kutumia pesa uliokuwa nayo au kwa kuanza kukopa pesa kwa watu wengine, ukitarajia kwamba ukiitumia utakuja kuipata ile ambayo amekuahidi rafiki yako au amekuahidi mtu fulani ambaye mliwekeana ahadi. Kwa hiyo Kuwa na elimu ya fedha, na hii ni misingi au nasema ni sheria tano ambazo hutakiwi kuzivunja hasa kwa mwaka huu 2024. Mimi nakutakia kila la heri. Hakikisha umesubscribe account yetu yenye jina Frati Lupembe ili uendelee kupata maarifa hapa hapa. See you in the next topic.